Hi guys, how are you? Guy, story time. So, this is Comrade kumaliza shule MANENOZ. What happens after umemaliza shule? Guy. So, I am one of those people when you're like, before you kuchagua a course, you are advised. Unaambiwa hii course iko na kazi, haina kazi, hii course unaweza jiemploy, huwezi jiemploy, like that. So I was one of those people wenye tulifanyiwa kitu kama hiyo, and I was advised to take hospitality in catering and accommodation. That is what I did. Mimi nilikuwa na moral, nilijiambia, do you know what? Si lazima uemploy. You can employ yourself. This course you can employ yourself. Acha nikwambie, nikamaliza shule. So I completed my course in August 2025. This year, by the way, ni this year nilimaliza this year. So after kumaliza, like nikajipea nini, or time off. Time off kwa life. Let me just nipumzike. So I give myself a 2 weeks break. Nikakaa home, mimi na TikTok tuko pamoja, mimi na YouTube pamoja. No one told me nothing, not even my parents. Like walisema, hey, you have umejaribu. Umejaribu toto, tulia tulia. So after the 2 weeks, now it's when I'm like, hey, you're so idle. Uko idle bana, uko idle. Fikiria chenye utafanya. So back at campus, nilikuwa napiga mboka. Mimi nilikuwa nafanya hustle bana, lakini pesa zangu mimi sikuwa nazipeleka wapi bukla. Not all the time, by the way. I never spent my money kwa klabu. Watu walikuwa wana spend, wananispend. But anyway, I never spent my money on the club, but I did spend my money. Mimi I'm a foodie. Mimi nilikuwa napenda kukula bana. Huwezi niambia shit. But at the same time I was saving. Unajua ukipewa pesa na mzazi pia unafaa kujipanga. We needs ni mingi, ni mingi, ni mingi. That's why hadi tunaanzanga kudate tukiwa campus, tunadate hadi watu si. Anyway, tusiende huko, tusiende. Let's not go there. Anyway, so I was like, you know what? Since ile mboko yenye ulikuwa unapiga shule, si ulete huku kwa mjini. Bring it, do it there, and maybe it will strive. So I was selling perfumes back at school. So I was like, okay, let me just try and sell the perfumes here at home. Hey, hey, kumbe dega sagi, guy. Wa, ushaiona pros wa kubargain? So here's the thing. I went and bought my Arabic perfumes. That is what I was selling, and no, that is what I introduced here. But shule I was nilikuwa nauza body splash. Huku boutiques zote zimejaza body splash. So nikasema no, me I'm not compare. I'm not going to do a competitive business because there's no way like I have to drop my prices from the way I hata sitakula kitu bana. Si hadi nalipa fare. So mi nikasema acha niendea kitu a little bit more expensive people will buy, and the effects are really, the feedbacks are really good. The results are really good. That is what I mean. Yeah, results ziko fiti. So like nikaenda Arabic perfumes zangu mimi nikakuja nazo. Nakwambia I was very motivated. Manze nilikuwa nasema deka itafika kasi sijakonda guy. Nilikuwa nafanya exercises kila asubuhi, aerobics na sweat hadi haga bana. Nyumba yote inanuka jasho. Guy. Nilikuwa nimejituma bana. So I brought my perfume. So I was like, hey, let me just do this. I'll sell them the following day, but nitauza masaa ya majioni. Since people, hiyo time ndo watu wanatoka mboka, si ndio? Hadi wewe like you have to aim. So around, so masaa yangu ya jioni ilikuwa inaanza 11. It was starting at 11. So at 11, after nimepiga workout, nimekunywa breakfast and everything, I was waiting for 11. Na pack vitu zangu vizuri, and I had to go with my phone so as to confirm, even though ninahakikisha, just in case they bargained, you know you have to go with the price a little bit higher so that when they bargain you won't go at a loss. Unajua kwenye fixed price iko, si ndio? So mi like nilienda hivyo, mi naenda kwa manyumba ng'ang'a, nabisha mlango. Sasa ni nauza perfumes hapa, ungependa kuona? Okay, kuna hii ina smell hivi, kuna hii ina smell. Let me tell you, this is the problem like ya kuuza perfumes kwa mjini, kwa in your village, because if these people like they don't know that ka brand that you're selling, unajua watu wengi wanafanyanga they spray, and the more they spray ndo ina reduce. So Kamrakawa. I remember that perfume very well. Ilisprayiwa, aki ilisprayiwa na like hadi so ikabidi like nichukue I spray the bottle cap, the cap of that perfume, so that watu wasishinde wakispray juu ilifika mahali hapa. Ilifika mahali hapa. So like ikabidi nime spray the bottle cap. So watu wakisema they want to smell the scent ama get the scent, wanatolewa wanainukia. So ikafika time like nauza, it went, zilikuwa zinaenda, you know, it's new, not many people like huku wa like walikuwa wanajua Arabic perfume. Smart Collection huku is very famous, Body Splash is very famous huku, so the Arabic perfumes were very new, so they actually sold. Apart from hiyo ya nini, hiyo ya Kamrakawa, hiyo ya Kamrakawa ilibidi niuzie mtu mmoja wa familia anunue, and I sold it at a loss because there's no nikian venye kama kwenye wenye nilipata, aki hadi unauza iko nusu madam, aki ni watu wana hata kama like ma hapana, hii usiuze, hii enda yacha jibariki nayo enda. So I didn't go and bless myself. I sold it to my sisters, one of my sisters, and she bought it at a loss. But anyways, bora nilipata pesa hiyo niliweka kwa mfuko. So I decided like, okay, this business is very, it's going well, why don't I go for another round nikuje niuze tena? So I went back tao, nikuja perfumes nikazururisha, and they went. So I was like, if the perfumes were going, why don't I introduce other products? So hapa ndo nilijikosea mimi, nika introduce mafuta and body scrubbers. So at first kuna watu walikuwa wanajua sea salt body scrubber ile ya coffee, they knew, na ikaenda na ilienda collagen ikaenda ikiendaga. So in the sijui ama ni watu wengi, most people meet this kind of people, like ukishaenda ukiuzia kitu, if you are not satisfied with what you sold, they give you a nini, waambia aki tuletee fulani, tuletee hivi. So I'm like, yeah, naweza waletea, I can. Basically, si they have made an order, si wamefanya order, mimi si najua niko na customer, si najua kwenye nitawapata. Then naenda tao nachoma fare. Okay, from here, from where I am to town is 200 meri, na hiyo ni kuenda tu na kurudi mere, so it's around 400. La tuweke tu punch juu lazima nitakula hii bana we. So like I'm using my fare ni waende mafuta, alafu nikishaendea mafuta they come and tell me, aki hatuna pesa mama this time, unaweza like come nazo siku ingine. They don't know that I don't have a, but those people who have shops, they're very privileged because wanaweza zieka. Mimi siwezi. Nani anakuja kwa nyumba angalia chenye niko nacho, nani? So I had like naambia aki hadi I'm reaching at a point nawaambia naweza uza lipa mdogo mdogo. Kunayo madam, there is, tunaweza fanya lipa mdogo mdogo. Bora ninajua kwenye unaishi, niko na namba yako, ni hivyo. Huwezi hama. Unajua huwezi hama na siku moja. And then I give them a deadline. But they were like, hapana, you know, si vizuri kuchukua vitu na lipa mdogo mdogo. I don't trust it. Wewe fanya aje? Uza hizi, utakuja na zingine. Next time ukikuja, I will buy. Guy. Before you upate hao customer wa hizo vitu zenye walikuwa wameitisha, you know people are different. They don't have, most people don't have the same taste. So before upate like customer wa that product that you had gone just because of that one person, guy, utateseka. So I was like, okay, they went. Nikajiambia, mimi bado sitaki kukaa idle. I don't want turudi tao tununue vitu zingine. So this time nili reduce the perfume because the demand ilienda chini for a reason I don't know why. Oh yeah, wait. Before, hata I think I know the reason, because the last time that niliuza hizo vitu, people are like, these things are a bit expensive, mama. Huwezi tufanyia to bargain. You cannot bargain Arabic perfumes unless they come in ile ya kuwarifillia. Hii ingine like a whole bottle where they don't, you cannot, hadi we mwenyewe, hadi we muuzaji ukiweza hadi ukiweza taka kuangushiaje, it cannot happen. They are a little bit expensive. So like sana nini we na nini eh. So that's the demand ikaenda chini. So I decided like, okay, Acha nizinunue zikiwa kidogo and then I add kina collagens, kina hivyo, nikanunua tu mafuta. And trust me, trust you me, nilinunua hii Vaseline oil. Hizi hii the one ile yenye ina mixiwa na sijui what America. Hey, ya kubrighten, but I bought zikiwa, sikununua hiyo ingine. So I bought Vaseline cocoa butter, Vaseline rose and Vaseline, yeah, and Kojic oil nikanunua. Huko nje zinauzangwa ngapi? From 2000, 3000, 17, 15. Mimi huku nikaona watu wanabagini sana, nikawateremsha hadi 750. Guy! Kumbe hadi kuteremsha hadi 750 na no gote hawajui hapo. Unajua profit yangu ilikuwa pesa ngapi bana? Hata by the way, let me tell you something. Ilibidi nimejibariki. Ilibidi nie ndĩrathime tondũ rĩu ĩ haziendi. Nilijibariki na products zangu and I was like forcing my siblings wanunue sasa because we're staying with things here, no. So like ikaenda hivyo. And then I was like I needed to take a break. Hii place ilinipea pressure hadi niliacha kupiga tizi manzi. Mi exercises nilikuwa nafanya asubuhi zika the money I got, now I started saving that money to buy a phone. Nikijiambia, you know, TikTok inaweza kusaidia, just buy a phone that has good camera, a good camera, and then you will sell your products there na zitaenda. Wacha nishike simu. Hiyo maneno ilinitoka because I was like thinking, unajua si kila time like you can sell your things, si lazima you're not supposed to have one nini target market. Hadi kwenye huko unafaa kuwa ukiziuza because unajua kuna watu wanaingianga online hawauzi kitu, wameshinda mboka like from 7 to 7 and they have sold nothing and it's online. So I'm like, enda maisha. Ooh. So now I'm trying now to communicate with all my friends zangu wenye tulikuwa nao shule, mmepata kazi. Most of them wako casual. So there's no way unaweza waambia ati waambie tunataka kuandikwa, yani niambie kama wanaweza taka nirushe CV ama nini. There's no way. If they are casual, how do you expect yourself to be an employee? Alafu wako mbali bana. Yeah, alafu mi sijui wazazi nini. Anyway, nikasema let me just take a break. So I think I took a very wrong, very long break that even my family started complaining. Like sasa kuja, unafikiriaje? Unafikiria unaweza fanya kazi gani? Unaona? Jitume manze, umekaa huku sana bana, utazeekea huku. Utazeekea, hatuwezi kuja tuone wazazi na bado tukuone. No, you're not our parents. Tafuta kazi. Uende utafute kazi wewe. And then I'm like, anaangalia babangu nione chenye ataniambia. Kai, acha nikwambie. There's no father, let me tell you, there's no father mwenye atawahi kuambia, ataiambia mtoto wake like enda utafute kazi unless you're a male. But if you're a female, it's ni very rare to meet a dad to tell you get out and go and utafute kazi. Unless uko umemchokesha bana. Jue, mimi namwangalia aki nimechoka, alafu aki nimechoka kukaa home, alafu ananiambia pumzika mama, pumzika. Alafu pumzika mama. It's been more than 3 months and unaniambia ni bado nipumzike. So ilibidi like amenitumia pesa. Sasa no, the thing is mimi nateta like nimechoka. The advice that I was given is that you have to employ yourself. That is the only advice nilipewa. Si kuambiwa naweza tafuta, naweza jaribu tuone places zenye tunaweza rusha papers uajiriwe. Mi niliambiwa you have to employ yourself. Right now depending on people to employ you. Nikatumiwa do ati za kujisupport. Guy. Let me tell you, hadi saa hii sijaiziguza by the way, ziko. Ziko.
Because now like naangalia, what the fuck am I supposed to sell? Who am I selling to? Because it's not a must that you have a shop, but then again you have to look at the zinaitangwaje expenses that you will incur when trying to boost your business. Manzi, tunaambiwa ati ukijaribu kusell, unauza sera, ati unajituma hadi unaweza fanya, unaweza si kuuza, unapeana vitu zako bure, at least watu wajue uko na you're trying to do something. Guy, the Kikuyu in me haitiki. I'm still learning how to swallow the pride that I have, like kupeana vitu bure, kuuza vitu at a loss. Do you know, like hii mambo ya catering, mostly you can employ yourself, si na kwanza na hoteli, but basically selling zinaitwaje, vitu zina involve unga, like cookies, cakes hizo, but sometimes lazima uwapee bure, ati sasa ni kusample. Guy, do you know waambie ati you're giving them for free, they are sampling. And now kwenye ulienda hizo vitu, you can't take one one, you have to take them in bulk because zikiwa mingi juu ya ukichukua moja moja, it's really expensive. And I'll give an example with what? Whipping cream. It's 750 huko nje. But unaweza ichukua wholesale mahali ni 450. Zikiwa tatu, 3. And then huku mtu nje anakwambia nipikie birthday ya mtoto free. Ni kuadvertisia kwangu. Guy. But anyway, at least kuna watu wanajaribu, at least wanajaribu. Kuna watu wanajaribu wanalipa, lakini we hata kama ni kuuza sera zako, sometimes it pinches you place at, yeah, it's really painful. When it pinches you, it's really hard to get rid of that pain. The guy. But anyway, you guys just share what was your experience after umemaliza shule. How did you struggle? How did you face it? Was it bad? Was it good? Did you enjoy it? Because me, I won't lie, it was a little bit tough, and if you're not careful, you can have ama develop depression. If you're not careful, by the way, acha niwaambie, most people hapa ndo wanapotezanga njia because you're looking for money na pesa yenye unapata hata inaweza kuwa kidogo. No, you're getting the money you're getting is not satisfying all your needs, ndio? You end up doing crazy stuff, engaging yourself in a lot of nonsensical things. Alafu unajipata you messed up. Where? No, this is the time. No, nimeelewa kwa nini watu wengi like they lose their paths. Like most of them, like you're trying to unajaribu kutafuta mbinu ya venye uta lift yourself and you, yeah, but mbinu zenye unapata, they are fast, it's true, but they are very risky. And once you mess it up, it messes no almost your life, almost your whole life. Unless you have unless an angel, you know, tunatumia unatuka, you know, the angels out there mwenye anaweza kuja sema, I don't want you to get lost. I want you to like come, nitakusaidia. You look like you have potential. Kuna watu, but before ufike hapo, trauma, pressure, whatever, unapata mtu anajaribu kufanya, anajaribu juu chini kujiinua, but we alafu kuharibu maneno, familia hata haimsaidii. People go through a lot. A lot of people are saying jobs ziko, but inabidi ujitume. You unajituma ile unajiforce. You're forcing yourself to do that. We, so out there, we jitume. Force yourself. Once you get the capital, and you unajua I will do the nini biashara, what? My career dream, ama chenye unataka, you can now quit. But otherwise, inabidi you humble yourself. Ujitume kwenye utajituma. When the doors open, they will open by themselves. They won't, hakuna kuforce milango. Ii.
This era huwezi force. Itabidi inajifungua hadi hii inachokanga kujifunga, by the way, because inaona like we are literally struggling out here. But yeah. So kwa comment section, what was the experience after umemaliza shule? What shit did you go through? Kuna watu wengi walienda through a lot of shit more than I mean. Na complain for this small that I have gone through. Kuna watu, may I know, kuna, by the way, nimepewa stories kadhaa kadhaa huku, like where people have done crazy shit before wafike kwenye wako. So yeah, hit me up. See you next time. Oh, and don't forget to hit the subscribe button, like it, so that tunapata content kama hii, and then we share, we become a family, tupunguze stress pamoja. Okay, bye my lovelies, bye.